Labda twende katika michezo mitatu iliyopita nyuma ya Simba na Yanga. Tukija katika michezo ya dabi mitatu iliyopita nyuma, mchezo wa Simba aliyofungwa goli 5-1.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, Simba alichezea, alipasuka pale kwa Mkapa. Watu hawakuamini, wengine walizimia,
Wengine walikufa.
Simba anapasuka, mashabiki wamepanic, mpaka wengine wakafika stage wakasema kwamba hapa litakufa jitu, natoki mtu. Na ile mechi iliwafanya Simba wakapanganyikanya, yani ilitokea tafaruku pale, sitofahamu. Lakini ukija kwenye mechi ambayo nyingine ambayo iliyofuata tena, Simba alipasuka tena goli 2-1. Naona. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ya Simba anavyoendelea kujitafuta kwenda kutengeneza timu yake iliyokuwa nzuri. Na Simba anakuja tena kukutana na Yanga katika ngao ya jamii. Sawa.
Anapasuka.
Simba anapasuka goli 1-0.
Kwa hiyo inakwenda inashuka.
Inashuka.
Kutoka 5 1 2
Imagine, kutoka kwenye goli 5 kuja funga goli 2, anakuja kupasuka
goli 1.
Inakupa taswira kabisa ya mchezo unaofuata utakuwa ni mchezo wa aina gani.
Wacha Kwa maana wanataka kuniambia mechi inayofuata tarehe 19 Nyama anashinda.
Mimi naweza nikampa karata yangu Simba Sports Club.
Umeliwa kaka. Umeliwa.
Na nakwambia hivyo na nimekupa sababu zangu za msingi kabisa za Simba kwenda kuelekea mchezo.
Mimi bwana, Nadhani kwamba kutokana na ujio
Naam.